Sifi, sifi leo, sifi.
Kula ili uendelee kuishi, kwa sababu njaa haimpendezi mtu, na wewe ndio mtu wa kutimiza malengo yangu.
Haina shida, huyu anapajua huyu.
Sawa basi, tutaenda kuchukua hayo maji, ila kwenda na mkubwa peke yake mimi naona kama itakuwa vibaya, kwa sababu huyu mdogo atajisikia unyonge. Ni bora tu ningeambatana nao tukaenda afu tukarudi wote, isitakuwa imependeza zaidi.
Baba, haina shida. Mimi ndio nimekukabidhi wewe, nimekuamini.
Asa, njoo natoa.
Sasa mtulie, nimesikia. Sio tena maneno mara buku mara buku bana we. Bana we. Oh, kwaju la bwaga.
Bibi bwana, usiwatishe bwana.
Tanzania tunawapenda kweli baba. Na kumbuka kama mwanangu namuona vile asema Mungu.
Usilie basi, sikia nikwambie kitu. Nisikie basi nikwambie kitu. Basi mimi naomba mimi niwe mtoto wako, alafu hao ni watoto wangu.
Nashukuru mwanangu.
Basi sawa, tuondokeni basi tukachukue ndio tuende kisimani.
Kinachoniumiza kichwa mke wangu ni juu ya swala ya huyo kiongozi wao. Kwa maelezo yao wamesema ametoweka tu baada ya kutokea lile tatizo. Sasa ninachojiuliza mimi ni nani anayehusika na hili swala ikiwa sisi hatujalifanya hili?
Shikamoni.
Malaya.
Jomba, ndo nimerudi.
Sawa.
Lakini mi naona kama sio wakati sahihi wa kumwambia. Ni bora ungesubiri kwanza tujue ndipo umwambie.
Hapana mke wangu, tambua huyu ni mjomba wangu, na kwa nini tusubiri mpaka lije kutokea tatizo? Naona vyema kuweza kumfahamisha.
Tatizo linaweza kuzaliwa tatizo kabla hujapata ufumbuzi wa hilo tatizo lenyewe.
Nisikilize nikwambie bwana mdogo, hivyo unavyoninyatia usizani kama sijakuona. Na aliyekufumba fumbo hataki wewe kuelewa. Nilishakuelewa toka awali, ni kwamba unanifuatilia, na ungekuwa una nia njema si ungenisimamisha na kuniambia kwamba una shida gani. Na hivi unavyoendelea kuninyatia, akili yangu inanituma kabisa kwamba hakuna usalama juu yako wewe. Sasa usinifanye nikaja kukuua. Subiri kwanza, utasahau. Najua unaninyatia kwa sababu unamfuatilia msanii mwenzenu, si ndio? Na nyinyi ndio wale ambao mnaongoza Dar es Salaam. Video ya milioni 20 mnasema ni video ya milioni 200, ni watu wa kuongeza 0.1 mbele. Nisikilize nikwambie kijana, ni bora ungenifahamisha toka awali kuliko hivyo unavyoninyatia. Na roho mbaya, muulize Fadhali, ananijua, sijawahi kubahatisha. Cha muhimu, ingia ndani ili uweze kumuona msanii mwenzenu, si ndio hicho unachokitaka?
Ndio, na sio msanii mwenzetu tu, Huyu ni kiongozi wetu, na kinachotufanya sisi tushinde na njaa ni kwa sababu yako. Umemtoa kiongozi wetu, umempigilia ndani. Unafikiri sisi tutakula nini? Sikiza nikwambie, mimi baba yangu polisi.
Cha kwanza ni bora kwanza tujue tatizo ni nini, ndipo umwambie.
Shangazi mzito, mbona sielewi kama mnanyacha njia panda hivi?
Unataka kuelewa nini hapo? Ina maana ndio ulivyofundishwa na mamako huko mjini? Si unaona tunaongea mimi na shangazi yako?
Mjomba, kwa huo umri wako uliofikia bado tujaacha utemi. Mtu akikwambia tu ukweli unaanza kumdauti, kummaindi.
Ashi! Ngondo hiyo mpwao huyo. Wewe shina, huyu matawi. Ah, mme wangu.
Shangazi, ngoja niwaache. Siku nyingine.
Kama hujamtoa ndugu yetu au kiongozi wetu, tambua kabisa lazima ukanyie debe. Na uwezo wa kumpigia simu baba yangu muda wote na wakati wote, na akafika hapa na ukakamatwa.
Kawaida mdomo uwaga unaponza kichwa, na ukitaka kuona pesa inapoponza makalio, muulize yule aliyetengeneza nepi ya mtu mzima akasipeleka mpaka hospitali. Unajua ni kwa nini? Kwamba pesa inaponza makalio. Usiniletee ujeuri, usiniletee ujeuri. Narudia tena, usiniletee ujeuri. Nafungua mlango, alafu ingia mwangalie msanii mwenzako. Unaweza ukapita.
Mabuti, umepajuaje hapa?
Watoto, simameni kwanza. Maana naona kwa kisimani mbali. Mimi naomba kwanza niongee na simu, niwapeleke pale. Umesikia? Ah, twende. Hapo.
Adanije anụnụ mụ anụnụ ebe m ji eme ọnụ anụnụ ebe m. Adani nye m anụnụ m ma ọ bụ chere m, ana m abịa, anyị ga-eme ya n'aka n'aka. Kwado chere m, anyị ga-emerịrị ya n'aka n'aka.
Ah, sasa mbona okay jamani? Alo.
Afadhali umekuja kuniokoa, umekuja kufuta matatizo yako yote, na mimi nimesamee. Mabuti shujaa, tugeza tunawakilisha. Mbona shangaa shangaa ta?
Nisikilize nikwambie bwana mdogo, najua lengo la kuninyatia mimi ni kwa sababu unampenda sana msanii mwenzako, na kwa maelezo yako unasema ni bosi wako. Sijali, umeniambia babako ni polisi, siogopi. Lakini nikwambie kitu kimoja, sio kila aliyebutua kopo la kombolela aliweza kaokoa wenzake. Hilo swala ni haliwezekaniki, na kwa sababu nyinyi mnapendana, na ili mradi samaki aweze kukamilika ni lazima awe na vipande vitatu. Nazungumzia kichwa, tumbo pamoja na mkia. Viwili nimevipata, kichwa na tumbo, natafuta mkia. Na kwa sababu mnapendana sana, nafikiri mtakaa wote sehemu moja, sio? Mtakaa wote sehemu moja na hakuna mtu kutoka, na atakayetoka nitamtap tap screen. Narudi nyuma kwenye msemo wangu, sio kila aliyebutua kopo la kombolela aliweza kuokoa wenzake. Kuna wakati aliyekuwa kabutua kumbe naye alishatajwa. Wazee, mtawafanya kitu kibaya mkitoka. Narudia tena wazee, atakayetoka kitumelewana.
Hey, wewe! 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 Nyamaza! Kaka mamoja.
Unajua Bwana Pepe, kuigiza kumetokana na neno iga. Sawa sawa.
Na ili uweze kuigiza lazima uvae husika kwa yule character ambaye kwa muda huo unataka kumrepresent. Sasa kile kitendo cha kuvaa husika kinaitwa abnormal. Sawa sawa? Huwezi kuigiza ukiwa normal. Kwa hiyo ukiwa abnormal utaweza kuvaa reaction, kuvaa hisia.
Da, mdogo wangu, yani inaitokea huku imekuwa changamoto mpaka simu tumezigeuza vioo yani. Hali ya hewa yenyewe huku nazidi kuwa mweusi kila siku. Da, sisi tulini town mwanangu.
Wewe unaonekana wewe ulikuwa kule unashawishi shawishi, unatekenya tekenya wenzio kwa sababu ushanibwaga pale, umemaliza mambo yako, unajua nimekufa, mimi niko hai. Sasa nikupe hela uondoke. Nikupe ukatupe sasa hivi hela uondoke kwenu.
Huu sio muda wa kupigana kelele. Sawa, sikiliza, mimi sijaishiwa mbinu na mbinu mbadala hapa ya kuweza kufanya. Simu yako inasalio hapo.
Yaani wewe chokoleti kweli wewe, simu ya iko wapi?
Basi sawa, mimi mwenyewe simu yangu inasalio. Ngoja nijaribu kukopa hapa tumpigie director. Inaita.
Mzuri wasema. Ah, naona Mabuti anapiga simu.
La, mpokelee.
Eh, niambie.
Upo karibu na kiongozi director hapo?
Hapana, sisi tupo wawili hapa. Ila hayuko mbali sana ile eneo.
Basi sawa, naomba upelekee simu na shida naye.
Ngoja nipeleke simu hapo. Ah, director, nina simu yako hapa kutoka kwa Mabuti.
Ipo hewani?
Eh, ndio ipo hewani.
Halo?
Sasa mimi nimefanikiwa kupajua kwa yule ambaye alimteka kiongozi Kisofa. Lakini cha ajabu mimi mwenyewe nimeingia kwenye mtumbo wa vibwengo. Nimetekwa pia.
Umetekwa? Ametekwa? Kivipi?
Nilijaribu kumfuatilia maana alipita pale kambini kwetu. Nimemfuatilia na nikafanikiwa kupajua anapoishi. Na baada ya kufika hapa alinipa nafasi ya kuingia ndani ili niweze kumuokoa kiongozi. Lakini baada ya kuingia humo alitufungulia mlango na akasema hamna kutoka. Na hivi tunavyozungumza ameondoka na sisi tuko wawili hapa. Kwa hiyo nahitaji msaada wenu kiongozi.
Sasa unaweza ukanielekeza hapo mlipo ni maeneo gani?
Njia hii kama unaelekea sokoni, huko bondeni kabisa Kilimani, kuna nyumba imekaa peke yake upande wa kulia.
Sawa, basi ngoja niongee na baadhi ya wasanii hapa kama watakuwa napafahamu, maana mimi mtembezi sana, tunafahamu.
Shukrani director. Wanakuja, nishawaelekeza watakuja hapa kiongozi.
Kwani mimi sijaongea nao?
Jamani, Mabuti naye ametekwa. Binafsi hata mimi sijui, kwa sababu napatwa wahaka wa moyo kidogo. Sijui kwa nini tumekuja kwenye hiki kijiji. Sasa nasema hivi, cha msingi nitieni wasanii nizungumze nao. Sawa.
Ah? Nyinyi si nilikuwa naongea na nyinyi, sijaongea nanyi. Ah? Usikiliza wewe. Wewe Mabuti. Yaani wewe kuna mwenzio yule Masai. Nyie pepo punda nyie.
Sasa muda wote simu inaita, ulikuwa wapi wakati unajua siku kuna majambo yametuleta. Sasa sikia nikwambie. Ile issue tayari hao watoto niko nao hapo mikononi mwangu, sio wanne tena, kaanza wawili. Sasa nilikuwa naomba utoke huko uliko uje hii njia ya bondeni bondeni huku. Kuna sehemu kuna njia panda, ingia kushoto utanikuta huko mbele. Ehe, hapo hapo. Ila sasa naomba njoo na panga na hilo begi la kwangu hilo njoo nalo. Ah, sasa fanya haraka, fanya haraka. Maana unajua mpaka Nyangemba kuniamini kuja nao kisimani sio jambo dogo. Ah, fanya haraka. Latifa! Hassan! Latifa! Mwalimu!
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea. Imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ay, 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 ay.